Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mradi ule kwa kusukumana, kutishiana, kuwekana ndani, kufanya hivi, lakini finally tumefika pale. Lakini wameendelea basi na wananchi na kilio. Halmashauri hii imetaka kufungua wakati fulani, wananchi wakaleta malalamiko, wamelalamika haki haikutendeka, watu waliokuwepo kabla tumeondolewa. Nimewaambia tena, sitisheni kwanza. Mheshimiwa DC, nenda kaangalie wale waliokuwepo kabla wameondolewa wakapelekwa, sasa soko limeisha, wanarudishwaje? Hawa walalamikaji ni akina nani? Mmefika mahala mkarudi, tumemaliza, lakini hamjatoka hata ofisini. Kero nyingine hii hapa, oh, hawa na hawa. Sasa juzi kushinda jana, kwanza tumetoa kibali kwamba mfungue toka tarehe 1. Mkurugenzi, ndipo maelekezo. Nimesema hatuwezi kuendelea kudelay kufungua soko kwa sababu kero haziishi na tumeshachelewa, na baada ya soko lile kuisha, fedha zile za kuanza kupokea baada ya function kuanza kushughulika pale na kulipa kodi, tumechelewa miezi mingapi?
Mitano.
Miezi mitano. Na tumechelewa miezi mitano katika kuhakikisha tunatenda haki mstahiki meya.
Milioni 900.
Kila anayeleta anasema. Sasa jana nimepata barua nyingine, wanasema sitisha, sitisha, hatujakubaliana. Hamjakubaliana nini tena? Wanasema moja, bei ni kubwa, tunataka bei ilikuwa shilingi 10,000, 15,000, sasa walau ipande iwe 10,000, 50,000. Sasa sikiliza, tumeshachelewa kufungua miezi mitano, tusimamishe tena, tuhangaike tena kuangalia sasa tufanyaje. Wengine wamekuja wanalalamika, wanasema timu ya mkurugenzi imegawa viwanja nini zile vizimba. No, wanalalamikia frames. Frames zote za chini, mimi sijata za chini za juu ni zipi, lakini za chini zimatajiri, na sisi tunataka, na tukishapewa hizo za chini na bei ishuke. Sasa tutaendelea kufanya kazi katika hali hii. Mstahiki Meya, tuendelee kufunga mradi ule ambao tulipewa na fedha za World Bank. Na Mheshimiwa Rais anazo halmashauri ngapi katika nchi hii? Ametupendelea sisi Morogoro. Tumepata, tumekuwa tukidelay. Kwanza tumechelewa kumaliza mradi. Tumesukumana hapa, paua, fanya hivi, sukumana, hapana, hatukubali. Wakati mwingine wewe tulia. Kazi tunafanya kimya kimya. Hatupigi kelele, tusingeenea. Wakurugenzi hawa, huyu anajua. Mheshimiwa DC unajua. Wakuu wa idara hawa, watu wengine wazima, tunatukanana watu wazima kwa sababu ya spidi hiyo iishe, wananchi watufaike. Sasa imeisha. Halmashauri wamekaa, tumewarudishia zaidi ya mara 3. Wanataka kwanza, tunaambia subirini, kuna malalamiko. Wanataka kwanza, subirini, kuna malalamiko. Juzi tumeambia anzeni. Amekuja katibu mkuu wa TAMISEMI, ameendelea kusema mmechelewa miezi 5. Sasa ameondoka, wananchi wanasema sisi wanyonge tunaandamana. Sasa wanyonge, rafiki yangu, na wao si wana limit yao, tutawahudumiaje? Tutapata wapi fedha za kuwahudumia hao wanaojiita wanyonge? Hatutaki kuona hilo. Hivi visimba vile vya soko ile litatuenea watu wote wa manispaa. Kila mtu anasema mimi, na asipopata kelele, wanyonge wamekataliwa. Lakini watu wale wale bana, nimesema fungueni kero, tutaendelea kutatua kero. Mwenye kero aendelee kuleta, alete kwa mkurugenzi, aende kwa DC, aje kwangu, aende kwa katibu tawala. Tutaendelea kutatua kero tukifanya kazi.
Tunahitaji fedha za kufanya shughuli zingine za maendeleo.